KTN News. Get the whole story.
Fahari nyingine mpenzi mtazamaji, kukutana hapa kwenye taarifa zetu za Mbiu Wikendi popote ulipo. Natumai umeshinda vyema kabisa. Karibu siku hii ya 3 mwezi Juni mwaka 2023. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Moja kwa moja tuanze taarifa hizi ambapo rais mpya wa muungano wa mwavuli wa makanisa ya Kibatisti nchini Kasisi Bernard Obuya pamoja na viongozi wengine wa kidini wameunga mkono hatua ya serikali kutaka kuwakazia kamba viongozi wa kidini nchini kuepuka matumizi mabaya ya dini kama ilivyoshuhudiwa katika eneo la Shakahola. Obuya amesema ni wakati mzuri wa viongozi wa kidini kutakiwa kupokea mafunzo ya kithiolojia kabla ya kupewa ruhusa ya utendakazi ili kuepuka matumizi mabovu ya dini kama ilivyoshuhudiwa. Wakati huo huo, viongozi wa kidini wamemtaka Rais Ruto kufanya kila wezalo ili kuweza kushusha mzigo wa kupanda kwa gharama ya maisha ambao umeonekana kuwafinya sana Wakenya.
Muungano wa makanisa wa The Baptist Convention of Kenya walikongamana katika kaunti ya Homa Bay kuweza kumkaribisha rais wao mteule ambaye pia ni kasisi katika eneo hili la Homa Bay. Hoja kuu ikiwa ni kuweza kuzungumza kama viongozi wa kidini kuhusu visa vya hivi karibuni ambavyo vimeshuhudiwa kuhusiana na baadhi ya viongozi wa kidini kwenda kinyume na maadili kama jinsi ilivyoshuhudiwa Shakahola.
Kama rais ya Kibaptisti Kenya, anataka niseme ya kwamba mambo yale ambayo yanaendelea wakati huu, hasa kuhusu kudanganya washirika, kufanya utapeli ambao tumeona zikiendelea katika Kenya, ni kwa sababu serikali ilipata kulala, kwa sababu ni juhudi ya serikali kuhakikisha ya kwamba kila kanisa imesajili chini ya umbrella fulani ili ya kwamba apate kufuatiliwa.
Wakisema serikali inafaa kukaza kamba kwa viongozi wa kidini, huku viongozi hawa wakisukuma sana viongozi wa kidini kuweza kujifunza masomo ya jinsi ya kuendesha mafundisho ya kidini.
Aungana na serikali ya kwamba wachungaji lazima wawe na theolojia, wachungaji lazima na makanisa lazima yasajiliwe wawe katika umbrella body. Sisi kama kanisa ya Kibaptisti kuna makanisa karibu kushinda 3,000, na sisi wote bado tuko na umbrella yetu moja tunaita Baptist Convention of Kenya.
Nataka kubaliana na mawazo ya ndugu yangu ambaye rais wetu jinsi ameongea, ni mambo ya muhimu sana katika Kenya hii kuwa na mwongozo ambao unafaa. Kwa hiyo naiunga yote mkono, na kama kanisa la Kibatisti tafuatilia na kuweza kuwa mstari wa mbele katika mambo haya. Muhimu sana viongozi wa dini kusomea neno.
Kando na hayo, viongozi hawa wameweza kulalamikia kupanda kwa gharama ya maisha na mswada wa bajeti wa mwaka 2023, wakiomba serikali kuupiga msasa.
Uchumi kweli iko juu, haswa mimi mama ama sisi wakina mama tunafinyika, maana vitu iko juu. Jinsi tunaweza saidika pamoja na familia zetu imekuwa vigumu.
Uchumi imekuwa mbaya na Wakenya pia wamefinyika. Kwa hivyo mimi ujumbe wangu ni ya kwamba serikali inatakana waone jinsi ambao wanaweza saidia Wakenya wa kawaida, hasa kwa sababu hii mambo ya uzuru mingi ambao zinaongezwa kuwa mzigo kwa wananchi, mimi naona ya kwamba hii ni mbaya. Tunataka ya kwamba ushuru ipunguzwe kidogo ili wananchi wapate chakula.
Hayo yote yanaonyesha jinsi kanisa lina jukumu kubwa la kuweza kutekeleza katika jamii, hususan kiuchumi, na kuweza kuhisi na kukadiria jinsi hali ya maisha ilivyo.
Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi ametua salama jijini Luanda, Angola kwa ziara rasmi ya siku mbili na taifa hilo lililoko kusini ya Afrika.
Musalia atawakilisha Rais William Ruto na kuongoza ujumbe wa Kenya kwenye kongamano la viongozi wa mataifa katika mchakato wa kutia sahihi mwafaka wa amani, ushirikiano na usalama kwa taifa la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Musalia alipokelewa na Balozi Joao Baptista da Costa aliyewakilisha waziri wa masuala ya kigeni nchini humo. Na zaidi ya familia 5,000 katika eneo la Eburu mjini Naivasha zimekosa huduma za maji kutokana na mzozo wa kipande cha ardhi karibu na ziwa Naivasha. Aidha, mpango wa nguvu za mvuke wa KenGen umeathiriwa na hivyo kusababisha janga la kibinadamu. Wakazi wanasema kuwa tatizo hilo limejiri baada ya mwekezaji kununua kipande hicho cha ardhi na kisha kukata huduma za maji akidai kuwa hakukuwa na maelewano na KenGen kuhusu matumizi ya ardhi hiyo.
Watu ya Eburu wako na kiu ya maji. In fact, nikwambie siku ya leo, bibi yangu ni mjamzito. Hawezi kuchota maji mahali, hawezi enda kuchota ile maji tunasaidiwa na kampuni hii ya KenGen. Ni mjamzito, anatarajia mtoto, shida imekuwa mingi. Wamama wetu wako na shida, wababa wetu wako na shida.
Hii mradi ilifanywa in 1987 na KenGen, ambapo waliona vile watu wanateseka pale, wakajenga tanks, wakapump maji kutoka hapa. The tanks have run dry. For the last 2 weeks, hakuna tone hata moja inatoka kwa zile tanks. Ile maji ambayo iko pale ndio inatumika kwa mahospitali zetu, ndio inatumika kwa mashule zetu.
Wasichana wako kwa shule Eburu Secondary, tuko na Adha Magogo, tuko na Eburu Primary, tuko na Camp Brethren. Hawa wote hawana maji. Shule zetu zinaenda kufungwa kutoka kesho kwa sababu hakuna maji. Kwetu hakuna kizima, hakuna mto, hakuna nini.
Magavana kutoka ukanda wa kiuchumi wa maziwa sasa wamehimizwa kuwekeza katika kaunti hizo. Katibu mkuu wa maji barani Afrika Jenlong Mbasi amesema kuwa maendeleo barani Afrika yamefeli kwa sababu ya juhudi za kushindwa kuwekeza kwenye kaunti. Akizungumza jijini Kisumu wakati wa kusaini mwafaka wa kuanzisha mafunzo ya dijitali kwa wanafunzi, Jean amehimiza umuhimu wa kuboresha mfumo wa ugatuzi.
Devolution is the only way we can get African people empowered to master their lives. And all the architecture of our continental organization has been failing because the conduit to the local level was not there, the inspiration from the local level was not there.
What we need to do as counties and leadership of counties is to identify opportunities that can be funded through private sector in our counties. So there is a way of mobilizing resources, county governments which are planning and executing units to identify opportunities, and the bank will identify interested people to invest in our counties.
Na tugeukie masuala ya afya ambapo takriban wakazi 600 kutoka kaunti ya Makueni wamefaidi na mpango wa kuwahamasisha kuhusu uvimbe kwenye ubongo bila matibabu, huku wagonjwa 6 wakifanyiwa upasuaji katika hospitali ya Makueni Mother and Child Hospital. Mpango huu wa matibabu umefanikishwa na chama cha wataalam wa upasuaji wa neva kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Makueni. Wanafunzi kadhaa wa chuo kikuu cha Nairobi wanaosomea tiba hiyo pia wanahusika kwenye mpango huo kwa lengo la kuboresha ujuzi na uwezo wao. Gavana Mutula Kilonzo Jr ameahidi kutenga ardhi kufanikisha huduma za ubongo na uti wa mgongo.
Kilonzo Jr. Found it fit to come to Makueni and hold a medical camp on brain tumor awareness. We were able to select 6 patients who need neurosurgical services, and as it is today, we intend to operate on about 4 of them.
Where it is, they find it necessary to cascade this to Nairobi, where they will take the treatment, they will do so. But to add that they will do so for free. We have also agreed that in future they will train some of our students who are currently in university to take up this course, and where possible. And I've said I have made a commitment that will offer a parcel of land for this training to become institutionalized at Makueni, particularly in Wote.
Bibi yangu alisikia jana radio ikitangaza in the morning na akaniambia si ungeenda kwa hiyo hospitali? Nikamwambia na sasa ni tuko saa 2.